Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru tena jioni ya leo kwa sababu ya upendo wako. Umetulinda tangu tulipoondoka hapa, na tena umetujalia nafasi nyingine ili ya kwamba tuweze kusimama katika viwanja hizi kwa ajili ya kutoa ujumbe wa mwisho duniani. Hivyo kwa njia ya unyenyekevu tunakukaribisha katika mkutano huu, na ili ya kwamba tunapoenda kuanza ukaweze kuanza pamoja nasi. Ninaomba ya kwamba ukaweze kutumia watumishi wote na wanenaji wote vile utakavyopenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba ukamtukuze mwanao Yesu Kristo katika kiwanja hiki, na zaidi ya yote watu wengi wakaweze kujua iliyo kweli na wakaweze kuokolewa. Tunaomba ukatulinde pamoja na mkutano, malaika zako watakatifu wenye nguvu, tunaomba wakaweze kuwa pamoja nasi. Jitukuze na ujiinue katika kila jambo, na zaidi ya yote tunaomba mapenzi yako yatimizwe katika kiwanja hiki kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Anza pamoja nasi tunapoenda kuanza hadi mwisho, tutalimidi na kulitukuza jina lako. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru.
Amina.
Amina. Asante. Sauti hiyo ni ya kuwakaribisha kwa mkutano. Msomaji, watu wa Mungu, mpango wa Mungu ni kwamba watu wote wakaweza kujua iliyo kweli, na tumekuwa tukisema hatuna kweli mbili, kweli tuliyo nayo ni moja. Kwa hivyo Mungu ana kusudi la kwamba watu wote wakaweza kujua kweli na wapate kuokolewa. Msomaji, Mungu anakusudia ili ya kwamba kila mtu akaweza kujua iliyo kweli, ili asije akasema sikujua kweli. Maana ye Mungu alitangaza zamani ya kwamba katika kipindi cha mwisho ama katika siku za mwisho manabii wa uongo watatokea na kudanganya watu. Manabii wa uongo watatokea na kudanganya watu. Kwa hivyo ili usije ukadanganyika, ama ili tusije tukadanganyika, tunahitaji kuchunguza maandiko tujue kweli ni gani. Msomaji,
Mwalimu,
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 3. Kusudi la Mungu ni hili kwa kila mtu. Kwa hivyo kupotea kwako kutategemea na maamuzi yako, lakini Mungu ako tayari kukuokoa kama utakubaliana na neno lake. Soma maandiko.
Timotheo wa pili
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 3, msomaji.
inasema hivi: hili ni nzuri
Soma. Maandiko inasema hili ni nzuri
nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu,
ambaye hutaka watu wote waokolewe,
ambaye hutaka watu wote wafanye nini?
waokolewe,
Ambaye hutaka watu wote wafanye nini?
waokolewe,
Kumbe mpango wa Mungu ni kwamba watu wote wafanye nini?
waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Soma usikie. Na kupata kujua iliyo kweli. Kwa hivyo mpango wa Mungu ni kwamba watu wote wakaweza kuokolewa na kujua iliyo kweli. Kwa hivyo ndani ya Biblia kuna kweli, ndani ya Biblia kuna kweli ambayo tunaokolewa kwayo. Kwa hivyo hakuna wokovu nje ya kweli. Sasa hiyo kweli ni kitu gani? Yohana 14 mstari wake wa 6. Sikiliza. Hiyo kweli ambayo tunahitajika kuokolewa kwayo inapatikana wapi ama ni gani? Soma usikie.
Yohana 14:6 inasema hivi, inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia,
Soma. Yesu akawaambia, Yesu akasema yeye ndiye njia, kweli na uzima.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi,
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
ya Yesu Kristo,
Kwa hivyo Yesu anasema yeye ndiye njia na kweli na uzima.
na uzima.
Kwa hivyo Yesu ndiye njia, kweli na uzima ambao tunahitajika kuijua. Msomaji, 17:17 kitabu ni cha Yohana.
Mwalimu, inasema hivi,
Sauti hiyo ni ya kuwakaribisha watu wote ili wakaribie kwa mkutano, na hata ndugu zetu pale wakaribie ili tuweze kuanza mada ya leo. Soma usikie.
watakase kwa ile kweli,
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo Kwa hivyo nini kinatutakasa?
neno lako ndilo kweli. Kweli. Neno la Mungu
Ni neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni nini?
Ni kweli.
Je, kweli inatutakasa ama kunaendaje? Petero wa kwanza 1 mstari wake wa 22. Tunatakaswa na kweli. Kwa hivyo unahitaji kupokea kweli. Tunahitaji kukubaliana na kweli ili ya kwamba iweze kututakasa. Soma hiyo.
Petero wa kwanza 1:22.
Soma.
22 inasema hivi.
Twende.
Inasema mkiisha kujitakasa roho zenu,
Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii nini?
kwa kuitii kweli, Kwa kuitii kweli.
Kumbe ili tutakase roho zetu tunahitaji kutii nini?
Kweli.
Tunahitaji kutii nini?
Kweli.
Na kweli tumeona ni nani?
Neno la Mungu.
Si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo tunatakaswa roho zetu kupitia kwa kutii. Kwa hivyo lazima tukubali kutii kweli ya Mungu. Kutii kweli ya Mungu. Kwa hivyo tunaendelea kuwakaribisha. Hebu nipe kitabu ni cha Marko. Marko 1 mstari wake ni wa 14 na 15.
Marko 1:14 na 15.
Kwa nini tunahitaji kutii kweli ya Mungu? Soma usikie.
1:14 Marko inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya
Yesu akaenda Galilaya
akihubiri habari njema ya Mungu,
akihubiri habari njema ya Mungu, akisemaje?
akisema, wakati umetimia
Wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni na kuiamini Injili.
Watu wanaagizwa wafanye nini?
Watubu na kuamini Injili.
Watu wanaagizwa wafanye nini?
Watubu na kuiamini Injili.
Kwa hivyo watu wa Mungu wanapaswa kuelewa wakati umekaribia ama wakati umetimia. Wakati umetimia. Na huenda ukaona ya kwamba hati tuna muda mwingi sana wa kuishi hapa duniani. Sivyo ilivyo. Unabii unatuonyesha kwamba wakati umetimia ama wakati umekaribia na ufalme wa Mungu umekaribia. Hivyo tunahitaji kutubu na kuiamini Injili. Tunahitaji kutubu na kuamini Injili ili iweze kututakasa. Kwa hivyo tunaendelea tukingoja ndugu zetu. Sasa angalia, Yesu alitabiri ya kwamba kipindi cha mwisho watu wataweza kudanganyika. Je, nani watakaotumika kipindi cha mwisho? Ama nani ambaye shetani atakaotumia kipindi cha mwisho kwa ajili ya kudanganya watu? Msomaji, nipe kitabu ni cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 3 na wa 4.
Mwalimu,
Sikiliza.
23 mstari wake ni wa 3 inasema,
Yesu alitangaza kwamba watu kipindi cha mwisho wataweza kudanganyika. Sasa nani watakao tumika na shetani kudanganya watu kipindi cha mwisho? Soma.
hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata alipokuwa ameketi mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wake wakamwendea Yesu kwa faragha wakisemaje?
wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini,
Tuambie mambo haya yatakuwa lini,
nayo ni nini dalili ya kuja kwako
nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
na ya mwisho wa dunia?
Soma. Na ya mwisho wa nini?
Mwisho wa dunia.
Kumbe wanafunzi walitaka kuelewa dalili ya mwisho wa nini.
Mwisho wa dunia.
Sasa sikiliza vile Yesu alisema, endelea kusoma.
Mstari ni ule wa 4 inasema, Yesu akajibu akawaambia,
Mstari wa 4 inasemaje? Yesu akajibu akawaambia.
angalieni mtu asiwadanganye.
Kumbe Yesu alisema udanganyifu ama dalili ya kwanza ni nini?
Udanganyifu.
Kumbe kipindi cha mwisho watu watafanya nini?
Watadanganywa kwa masuala ya imani.
Watu watadanganywa kwa masuala ya imani. Watu watadanganywa kwa masuala ya imani. Sasa ili watu wadanganyike, watadanganyika kupitia kwa njia gani? Hapo 24 24. Sikiliza.
24 24 Mathayo inasema,
Wewe ukikubaliana mafundisho ya uongo yanayofundishwa na manabii wa uongo, Muhammad akiwa nabii wa uongo, nakwambia utakipata. Soma usikie.
24 24 Mathayo inasema, kwa sababu watatokea makristo wa uongo,
Twende. Kwa sababu watatokea nini?
makristo wa uongo, makristo wa uongo na manabii wa uongo mara mbili
Kwanza hapo kuna nini? Alafu kumbe kuna watu mara ngapi? Makristo wa uongo, si ndio?
kabisa, manabii wa uongo,
Na manabii wa nini? Na manabii wa uongo. Ha?
na hao watatoa ishara kubwa
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
wapate kuwapoteza yamkini hata walio.
Wateule,
Kumbe nani watatumika kudanganya watu?
makristo uongo na manabii wa uongo.
Hao ndio watakaotumika kudanganya watu kipindi cha mwisho. Na ikiwa usomi Biblia, nakwambia utaweza kudanganyika. Sasa tutawajuaje? Tutawajuaje manabii wa uongo? Sasa sikiliza, Yesu akatoa tahadhari 7:15 kitabu ni cha Mathayo. Yesu akatoa
Mathayo 7 na mstari wake ni wa 15 inasema hivi. Inasema, jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Watu wanaowajia wamevaa nini?
mavazi ya kondoo,
Watu wanaowajia wanavaa nini?
mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Yesu akatoa tahadhari ya kwamba tujihadhari na manabii wa uongo. Ukisikia mtu anakwambia jihadhari, inamaanisha kuna nini?
Kuna hatari hapo.
Kuna hatari, kuna hatari.
Yeah.
Sasa manabii wa uongo, maandiko imesema watakuja wakiwa wamevaa nini?
Mavazi ya kondoo,
Kumbe ndani yao ni
mbwa mwitu wakali.
mbwa mwitu. Kwa hivyo hatuhitaji kuangalia manabii wa uongo kwa nje, maana leo manabii wa uongo wamevaa suti lakini wako kanisani, yaani wanaitwa waganga wa kienyeji. Leo ukitaka waganga wa kienyeji leo wanapatikana ndani ya makanisa na hata ndani ya msikiti. Sasa sikiliza, hatuhitaji kuangalia kwa nje ama kwa kuvaa suti. Hapana, tunapaswa kuwachunguza ndani, si ndio msomaji? Msomaji.
Mwalimu,
Sasa sikiliza, Yesu akatoa tahadhari akasema, jihadharini na manabii wa uongo, jihadharini na manabii wa uongo. Sasa lazima tuangalie, je, waliotutangulia? Hebu nipe kitabu ni cha Yakobo 5 mstari wake ni wa 10. Angalia, lazima tuchunguze mienendo za manabii waliotangulia. Lazima tuchunguze mitume waliotutangulia, mwenendo wao ulikuwa gani? Yakobo 5 mstari wake ni wa 10. Soma usikie.
Yakobo 5:10 inasema hivi.
Twende.
Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana,
Tunaambiwa tuwatoe nini?
manabii walionena kwa jina la Bwana,
Manabii walionena kwa jina la nani?
kwa jina la Bwana wawe mfano ya kustahimili mabaya na wa uvumilivu.
Endelea. Kumbe tunaambiwa tutoe manabii walionena kwa neno la Bwana, si ndio?
Kabisa mwalimu.
Si ndio?
Ndio.
Na tuige mwenendo wao, si ndio?
Ndio.
Je, manabii waliotutangulia, manabii waliotutangulia walifanyaje? Manabii waliotutangulia, msomaji, manabii waliotangulia, kwa nini tuweze kuwafuata mienendo yao?
Mwalimu.
Kwa nini tuweze kufuata mienendo ya mitume? Nipe Waefeso 2 mstari wake ni wa 20. Waefeso 2 mstari wake ni wa 20.
Inasema hivi, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Soma. Maandiko nasema mumejengwa juu ya msingi wa mitume.
na manabii,
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume.
na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Soma usikie. Kumbe tunahitaji kuangalia nini ambacho manabii walichokisema, pia tuweze kuangalia mitume waliweza kusema kitu gani, ili ya kwamba tuweze kuwa na imani ya kweli. Sasa kwa nini watu wa Mungu, kwa nini tuangalie? Maana hebu nipe, rudia Mathayo 24:24. Sikiliza. Sasa ili tuweze kuwaelewa lazima tuchunguze, lazima tuchunguze. 24:24 Mathayo, sikiliza.
Mathayo 24:24 inasema hivi,
Sasa hapa kuna mtego ambao kama utakosa kuepuka huo mtego utajipata kwa shimo. Soma usikie.
kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa nini?
na manabii wa uongo wa uongo, na hao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Soma usikie. Tulia. Kumbe makristo wa uongo na manabii wa uongo, si ndio?
Ndio mwalimu,
Watatoa ishara na nini?
maajabu.
Hiyo ndio point. Makristo wa uongo na manabii wa uongo watatoa ishara na maajabu. Sasa swali, kwa nini ishara na maajabu ama miujiza sicho kipimo ama sio kipimo cha kuwapima nabii wa uongo? Unajua leo watu wengi wamedanganyika kupitia kwa miujiza. Leo watu wengi wamedanganyika kupitia kwa miujiza. Miujiza si kipimo cha kupima manabii wa uongo. Miujiza si kipimo cha kupima manabii wa uongo. Ushahidi wa kwanza. Tunaendelea. Sasa nilikuwa nimesema miujiza na ishara si kipimo cha kumpima nabii. Maana kama utampima kwa ishara, Ama kama utampima kwa miujiza, nakwambia utapotea. Sasa angalia hapa, sikiliza hii. Nipe kitabu ni cha Kutoka. Kutoka 7 mstari wake ni wa 9. Sikiliza. Kwa nini miujiza ambayo inatumika leo na manabii wanaodai kuwa ni manabii wa Mungu, tukianzia na Ezekieli na kina Awali. Sasa mtu anaweza sema, ala, kwani umeanza kutaja? Tunataja. Na maandiko imetuangiza, tunahitaji kuwataja. Tunahitaji kuwataja. Tunahitaji kuwataja. Sasa soma hiyo
7:9 Kutoka inasema,
7:9. Kwa nini miujiza si kipimo cha manabii? Kwa nini miujiza si kipimo cha kupima manabii? Soma usikie.
Farao atakaponena nanyi
Mungu akaambia Musa na Haruni, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia
na kuwaambia jifanyieni miujiza, miujiza, miujiza
jifanyieni nini? Huyo ni Mungu anazungumza na Musa na Haruni, si ndio?
kabisa.
Farao atakaponena nanyi na kuwaambia jifanyieni miujiza, soma.
Ndipo utakapomwambia Haruni,
Ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako
shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao,
uibwage chini mbele ya nani? Uibwage chini mbele ya nani?
mbele ya Farao, ili iwe nyoka, nyoka.
Endelea. Ili iweze kuwa nini? Endelea.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao,
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao.
wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Endelea.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
Soma. Tupe habari. Aha.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili
Kumbe Musa na Haruni wamefanya nini?
muujiza kabisa.
Si ndio? Sasa na Farao na yeye akarudi akaita wachawi wake. Sasa ndiyo maana nakwambia miujiza si kipimo cha manabii. Na ndio maana watu wengi wamedanganyika, na Yesu aliona hiyo zamani ya kwamba watu wengi watadanganyika. Sasa hii ndio siri, soma usikie.
Inasema ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi
Twende. Ndipo Farao akawaita wenye akili
na wachawi na hao waganga wa
nao waganga wa nini?
Misri
Sasa leo ndio wako makanisani leo, waganga. Waganga leo wako makanisani. Soma usikie.
wakafanya vivyo hivyo kwa uganga wao.
Wakafanya hivyo hivyo kwa uganga wao.
Inaendelea kusoma mstari wa 12, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao
Ala? Sasa unaona? Kwa hivyo Musa na Haruni wameweka fimbo yao chini ikakuwa nyoka, si ndio?
kabisa,
Farao na yeye akaita waganga na wachawi wakaweka wazao wapi?
na wachawi chini, nazo zikawa nyoka.
Sasa tofauti ilikuwa gani hapo? Maana watu wamefanya miujiza. Kumbe shetani pia anafanya nini?
Miujiza.
Mungu anafanya miujiza na shetani pia anafanya miujiza. Sasa tofauti ya miujiza ya Mungu na miujiza ya shetani ni hii moja. Miujiza ya Mungu siku zote inakuwa kazi ambayo ni kamilifu, inakuwa kazi ambayo imekamilika. Na nataka ufanye ushahidi leo, wale wanaodai kuwa wanafanya miujiza, tukianzia na awali, kwanza lazima wabebe kiwete wakuje nayo. Na ukitaka kujua ni kweli, siku moja toka na kiwete moja nyumbani. Ukitaka kujua ni kweli, toka nayo nyumbani na uende hapo uone kama atasimama. Siku moja nimekuambia hiyo ni mtihani. Kama uko naye beba uende huko uone kama atasimama. Wanakuja wakiwa wamebeba, alafu wanaanza kuwadanganya. Sasa sikiliza, manabii wa uongo wanafanya miujiza, lakini tofauti ya miujiza ya Mungu na ya manabii wa uongo ni moja. Miujiza ya Mungu siku zote inakuwa imekamilika. Sasa sikiliza, kwanza wacha tumchunguze. Hebu sikia Petero vile wanafanya, alafu uniambie leo zile sarakazi ambazo zinafanywa na manabii leo ambao ni Owuor na akina Kanyari na Ezekieli, kama zinafanana hiyo. Nipe Matendo ya Mitume 3 mstari wa 1 mpaka 3. Sikiliza.
3:1 ya Matendo ya Mitume inasema hivi.
Na kama wanasema tunasema uongo, maana tuko hapa njua alijaanguka, viti ni zile.
Itinye zile. Soma usikie.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Soma. Endelea. Soma. Endelea.
Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana
Mtu huyo alipoona Petro na Yohana wakiingia hekaluni,
wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
aliomba apewe nini? Endelea kusoma.
Na Petro akamkazia macho
Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema kitu gani?
pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Tutazame sisi.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Endelea.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha
Lakini Petro akamwambia, sisi hatuna fedha wala nini.
wala dhahabu,
Endelea.
lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Lakini nilicho nacho ndicho nifanyacho nini?
Nikupacho.
Soma.
Kwa jina la Yesu Kristo wa
Wakamwambia, kwa jina la Yesu Kristo wa nini?
Nazareti, simama uende.
Fanya nini? Sasa leo wale manabii wanafanya miujiza, wanafanya hivyo ama wanafanya sarakasi? Wanafanya hivyo. Wanamwambia kwa jina la Yesu simama uende. Anakasimama saa hiyo. Enda uangalie zile awali anafanya. Anaanza kufanyisha mtu zinaitwa exercise. Atembea mpaka huko akimzungusha. Hiyo ni uongo. Si ya kweli. Si ya kweli. Si ya kweli. Manabii wa kweli, manabii wa kweli, sikiliza. Manabii wa kweli wanapofanya miujiza, nimekwambia miujiza ya Mungu siku zote inakuwa imekamilika. Kwa hivyo shetani ni counterfeit wa Mungu. Shetani siku zote anampinga Mungu. Yaani anapinga Mungu ili ya kwamba apoteze watu. Sasa sikiliza. Pointi ya pili, manabii wa kweli huwa hawajitangazi, huwa hawajitangazi. Leo wali akiingia hapa ama Ezekieli akisemekana anakuja huku, utaona maroli yakipita huku yakitangaza. Enda uchunguze kwa Biblia kama Yesu kuna mahali alitangaza, kuna mahali atakutana na watu. Enda uchunguze. Hakuna. Manabii wa kweli hata wakifanya muujiza, wakimponya mtu, hawajitangazi. Lakini leo wache wale wanaojidai manabii wa ukweli wafanye muujiza mmoja, utaona wamama aswa wa awali ndio wanafanyanga hivyo. Hao wakirukaruka huku kwa barabara wakisema nabii wetu, nabii wetu. Sikiliza, manabii wa kweli hawajitangazi. Mfano msomaji, kaa kwa Biblia Marko 5:39.
Mwalimu
Sikiliza, hawajitangazi, hawajitangazi. Sikiliza vile Yesu anasema.
alipokwisha kuingia
Yesu alipokwisha kuingia akawaambiaje?
akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia?
Mbona mnafanya kazi ghasia na kulia?
Kijana hajakufa, bali amelala tu.
Kijana hajakufa, bali amefanya nini?
Amelala tu.
Bali amefanya nini?
Amelala tu.
Endelea kusoma.
Wakamcheka sana.
Wakacheka Yesu sana.
Naye alipokwisha kuwatoa nje wote,
Yesu alipokwisha kuwatoa nje wote,
akamtoa babaye yule kijana
akamtoa babaye yule kijana na mamaye
na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye,
na wale waliokuwa pamoja naye.
akaingia ndani alipokuwamo yule kijana, akamshika mkono kijana,
Endelea, endelea, wachana.
akamshika yule kidogo nirudie, akamshika mkono kijana akamwambia,
Akamshika kijana mkono akamwambia, Talitha, Talitha kumi.
Talitha, Talitha kumi, tafsiri yake msichana na kuambia inuka.
Soma.
Mara akasimama yule kijana
Mara akasimama yule kijana akaenda.
akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12.
Alafu
Mara wakashangaa
watu wakashangaa. Endelea.
mshangao mkuu.
Mshangao mkuu.
Akawaonya sana
Yesu akaonya sana
mtu asijue habari
mtu asijue habari gani.
ile
Kumbe Yesu anawaambia, si ndio?
ndio
Akamwambia mtu asijue habari gani.
habari ile.
Manabii wa kweli hawajitangazi. Manabii wa kweli hawajitangazi. Si huyo ni Yesu? Ushahidi wa tatu, ushahidi wa tatu, naona Waislamu wamefika. Ushahidi wa tatu, manabii wa kweli Hawajulikani na miujiza. Manabii wa kweli hawajulikani na miujiza. Nisaidie kitabu somaji.
Mwalimu.
Luka 3:18. Luka 3:18. Manabii wa kweli hawajulikani kwa miujiza. Soma usikie.
3:18 Luka inasema, basi kwa maonyo mengine
Twende. Basi kwa maonyo mengine
mengi aliwahubiri watu, lakini mfalme Herode
sikiliza.
alipokaribiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mke wa nduguye na maovu yote aliyoyafanya, Herode aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani.
Oh. Kumbe manabii wa kweli ni lazima wakemee dhambi za wafalme. Huyo ni Yohana. Anakatwa kichwa kwa sababu ya kuambia Herode kwamba si halali kumchukua mke wa ndugu
yako.
Kumbe wa manabii wa kweli wanawakemea hata wafalme wa dunia. Hakuna nabii hata mmoja aliyetangamana na viongozi wa serikali leo. Si leo Ezekieli akienda mahali, si lazima serikali ikuwe hapo, si ndio?
Kabisa mwalimu.
Si niwape mfano, si juzi juzi, si ndio? Si Benini alikuwa huko, si ndio? Alafu kama uliangalia sarakasi zilizofanyika pale watu wengine wakiangushwa, Ruto hakuangushwa. Kwa nini hakuangushwa? Kiongozi wa serikali aangushwe, itakuwaje? Itakuwaje?
Anajua atapigwa na mabodyguard hapo nyuma.
We. Hakuna nabii wa kweli anashirikiana na viongozi wa serikali, nakwambia ukweli. Hakuna. Hakuna. Lakini manabii wote leo wanaodai kuwa ni wanabii wa Mungu na ni manabii wa uongo, wanashirikiana na serikali na hata wanapewa jeshi ya kuwalinda. Wanapewa jeshi ya kuwalinda. Kama ni wa Mungu, kwa nini wapewe jeshi watembeange nayo? Kwa nini wanapewa? Kwani watu wa Mungu wanapaswa kulindwa na kitu gani? Somaji 34 mstari wa 7 kitabu cha Zaburi.
Mwalimu. Zaburi 34.
Kwani wewe unafikiria tunalindwa na nani hapa? Tuko na jeshi hapa. Soma usikie.
34.
Mstari wa 7 ama wa 8, changamka.
34 mstari wa 8 inasema hivi.
Harakisha.
37 inasema hivi. Malaika wa Bwana hufanya
Malaika wa Bwana hufanya nini?
kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa.
Kumbe nani wanaolinda? Wale wanaomcha Mungu.
Malaika
Sasa kama wale wanadai kuwa manabii wa kweli ama wa Mungu leo, kwa nini wanalindwa na jeshi?
wanalindwa na GSU.
Malaika wa Mungu ndio wanafanya kituo, ndio wanalinda watu wake. Na ndio maana hata ukiwa hapa hauhitaji kuwa na wasiwasi, maana malaika wa Mungu wako hapa kwa ajili ya kulinda mkutano. Wako hapa kwa ajili ya kulinda mkutano. Acha nitoe andiko la mwisho nimalize. Yohana 10 mstari wake wa 40 na 41. Manabii wa kweli hawajulikani na miujiza. Leo watu wanawapima manabii kupitia kwa miujiza. Hiyo si kipimo cha kuwapima manabii wa Mungu. Manabii wa Mungu wanapimwa na neno la Mungu peke yake. Changamka.
Yohana 10:40 inasema akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana akibatiza hapo kwanza, akakaa huko, na watu wengi wakamwendea
Twende. Soma. Akakaa huko na watu wengi wakamwendea.
wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote,
Wakasema kitu gani? Yohana alikuwa nabii, lakini maandiko inasema Yohana kweli hakufanya ishara yoyote ama muujiza wowote,
lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake
lakini yote aliyosema Yohana katika habari zake,
huyu yalikuwa kweli kabisa.
si ndio? Na hakufanya muujiza wowote.
Muujiza wowote.
Manabii wa kweli hawapimwi na miujiza watu wa Mungu. Manabii wa kweli lazima wapimwe na neno la Mungu. Manabii wa kweli lazima wapimwe na sheria za Mungu. Isaya 8 mstari wake wa 20.
Isaya 8:20 inasema, na waenda kwa sheria na ushuhuda.
Nasemaje?
Soma.
Na waende kwa sheria na ushuhuda.
Na waende kwa sheria na ushuhuda.
Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi.
Ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hakuna nini?
Hapana asubuhi.
Kwa hivyo ili tuwapime manabii wa kweli, si ndio?
Yeah.
Ama ili tuwapime manabii.